Subira ni kitu muhimu sana. Kuna kushuka na kupanda. Alihudumu miaka 10, akashuka chini, amerudi tena. CCM oye! Sasa kasi ile aliyokuwa nayo kipindi cha miaka 10 iliyopita, ametoka nje ya uwanja, ameusoma mchezo. Kangi amejipanga vizuri sana na yuko tayari kuwatumikia Watanzania. Yuko tayari kwa sababu unapokuwa mbunge utumikii bunge la jimbo lako tu, una kazi ya taifa, una kazi ya chama chako, una kazi ya jimbo lako na kazi yako wewe mwenyewe binafsi. CCM oye! Sasa Kangi, wananchi hawa wamekuita kwa jina la Kayungiro, kweli uyunge na unga huu uwe laini, usiwe na machenga chenga. Sidhani kama Kayungiro kako ni kametoboka kana matobo. Nenda uwafanyie kazi watu wa Mwibara, watumikie, ongeza utumishi, wasiliana, connect network. Najua hiyo unaiweza. Sasa karibu, sema na wananchi hawa. CCM oye!
Nina ilani ya CCM ambayo imeshazinduliwa na bahati nzuri mgeni rasmi ameigusia. Kwenye ilani humu watu huwa hawaelewi, ndio maana atakuja hapa mpinzani anasema mkinichagua mimi nitaleta hiki, nitaleta hiki, nitaleta hiki. Mimi huwa nawaambia ni uongo. Kwanza, mbunge hana fedha. Fedha ni kodi yenu wananchi. Fedha zinakusanywa zinapelekwa serikalini kwenye kapu moja. Siku ya siku wabunge wanaletewa mapendekezo ya bajeti Dodoma pale. Kwa hiyo kila mbunge anaangalia mahitaji ya kwake, na humu kuna mahitaji ya vipaumbele ambavyo chama kimeingia mkataba na wananchi. Kuna maji humu ndani, kuna barabara humu ndani, kuna umeme humu ndani, kuna afya humu ndani, kuna kilimo humu ndani, kuna kuwawezesha wananchi kiuchumi humu ndani, kuna masuala ya umwagiliaji yako humu ndani. Sasa nawaambieni ndugu zangu, kazi ya mbunge ni kusimamia na kufuatilia yale ambayo tayari yametengewa fedha. Nataka niwaambie, kati ya wote hao tunaogombea nao hakuna mbunge ambaye ni mbunge mahiri anaweza akachambua bajeti. Hakuna mbunge ambaye ni hodari. Hakuna mbunge ambaye anaweza akaomba fedha hizo bungeni pale na akazipata, isipokuwa ni mimi Kangi wa Rugwero wa Chitunya. CCM oye!
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.